Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki Askofu Nzigilwa kwenye sherehe za uzinduzi wa jimbo jipya la Bagamoyo na kusimikwa kwa askofu wake wa kwanza Mhashamu Askofu Stefano Lameck Musomba Mei 4, 2025 amesema kuwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Amesema wengi wenu mmesikia au kusoma taarifa za kuvamiwa, kushambuliwa na kujeruhiwa kwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Padri Charles Kitima, tukio lililotokea tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2025 katika makao makuu ya Baraza la Maaskofu yaliyopo kule Kurasini jijini Dar es Salaam. Napenda kuwajulisha kuwa Padri Kitima bado anaendelea na matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumjalia uponyaji wa haraka. Sio lengo letu kuelezea jinsi shambulizi linalotokea, bali tunatafakari na kujiuliza ni nini hasa kinachoshambuliwa na tukio kama lile. Je, anashambuliwa mtu, taasisi au taifa, au vitu vyote vinashambuliwa? Mtu ameumizwa, makao makuu ya Baraza la Maaskofu yamevamiwa na heshima ya taifa imejeruhiwa. Shambulio lile halikuwa la watu waliotaka kumpola mali ama fedha, bali ilikuwa shambulio la watu waliotaka kumpora uhai wake, uhuru na haki yake ya kuishi, kusema na kutenda kadri ya dhamira imara na wito wake aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Shambulio lililofanyiwa Padri Kitima ni shambulio dhidi ya heshima na sifa ya taifa letu. Wanavunjia heshima watu hawa kama taifa. Sisi tunajulikana kuwa ni kisiwa cha amani na umoja, na shambulio hilo limewapa nafasi ya kutukejeli na hata kuwasema vibaya viongozi na vyombo vyetu vya usalama. Tunaomba basi mamlaka na vyombo vinavyohusika walifanyie kazi jambo hili kukomesha maovu haya ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara katika nchi yetu. Tunashukuru kwa taarifa ya serikali. Nilimsikia jana waziri wa mambo ya ndani akiahidi kulichukulia jambo hili kwa uzito mkubwa. Watanzania wanataka maovu haya yakomeshwe na wahusika wanaoshughulikia washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Mwisho, tunaomba waumini na wote wenye mapenzi mema tuinuke na tuiruhusu mioyo yetu kwa sala na maombi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie haki, amani na uhuru, upendo pamoja na umoja vistawi tena katika taifa letu, na Mungu mwenye uwezo wote atuondolee vyote vinavyotudhuru na awajalie neema ya toba ya kweli na uongofu wa moyo wale wote wanaopanga. Tafadhali na tutekeleze maovu haya ili waepukane na athari ya laana milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.